Swala la nyasi za bandia za timu ya Simba kuwekwa kwenye gazeti kwa nia ya kunadiwa ni la kweli. Hizo nyasi ziliingizwa nchini kwa matumizi ya timu ya Simba. Kwa bahati mbaya, kwa kawaida huwa tunatoa siku 21 ya mwagizaji mzigo wa aina yoyote kutoa katika eneo la forodha au bandarini au ICD. Sasa zikishapita siku hizo, maana yake ni kwamba tunatoa tangazo la nia ya kunadi mzigo husika. Kwa hivyo hizo nyasi bandia ambazo zimeletwa na Simba zilishapita zile siku 21 ambazo kwa kawaida inatakiwa mzigo uwe umeondolewa eneo la forodha. Kwa hivyo tumetoa tangazo hilo kama nia ya kunadi ndani ya siku 30 endapo wahusika hawatajitokeza kukomboa. Kwa maana hiyo ni kwamba tangazo hilo bado linampa fursa mhusika kujitokeza, kulipa gharama zinazohitajika ikiwepo na kodi na hatimaye kuondoa mzigo na kuchukua. Nia yetu ya kuuza mzigo au kunadi ni hatua ya mwisho kabisa baada ya mhusika kutojitokeza. Hata siku 21 zimepita, tukatoa muda wa siku 30, asipojitokeza maana yake ni kwamba labda huhitaji au ameshindwa kuukomboa, na hivyo unanadiwa. Na itambulike kwamba nyasi za bandia ni bidhaa kama bidhaa nyingine yoyote ile, na timu ya Simba ni mlipa kodi kama mlipa kodi mwingine yoyote. Natambua kuna jambo la burudani kwa sababu ni michezo, lakini bidhaa kwa matumizi ya aina yoyote ni bidhaa tu kama nyingine yoyote, kwa hiyo inatakiwa itozwe kodi, na hasa kama haijaainishwa kwenye orodha ya vitu ambavyo vinasamehewa kodi.